Visa vya utovu wa usalama vikiwemo mauaji vimekuwa vikiripotiwa mno katika mji mdogo wa Litein, eneo bunge la Bureti. Unywaji na uuzaji wa pombe haramu ukidaiwa kuwa kigezo kikuu kinachochochea uhalifu. Viongozi wakuu wa usalama na wakazi waliamua kuvalia njuga swala hili kwa kuandaa kikao maalum mjini Litein.
Mwezi mmoja iliyopita tumekuwa na insecurity, tumepoteza watu zaidi ya 5 kwa hii town, wengine wakipigwa risasi, wengine wanakufa tu ovyo ovyo.
Kikao hiki ikiongozwa na kamishna wa eneo pamoja na viongozi ilifanyika ili kutatua mzozo wa pombe haramu ambayo imechangia vifo.
Lazima tustreamline. Nyinyi ndio mlisema hamna usalama. Kwa hivyo ukisema huna usalama, sisi tunafanya juu chini tuhakikishe kuna usalama.
Operation, kuna njia mingi police work ambayo inafanyika ya kusaidia sisi kunasa wezi.
Aidha, mjadala wa kuchambua utekelezaji wa mpango wa nyumba kumi kupitia chifu wa eneo ilizua tumbo joto baada ya vijana kumwelekezea kidole cha lawama.
That's Ogasi.
Certain people, you have to listen to them. Listen to what they are saying and give your own opinion.
Have done diligent work. But there are misfortunes that can happen outside their control as human beings. But as individuals, we can stop them.
Ni mkutano ambao umefanyika hapa Litein ikiwashirikisha wenyeji na washikadau kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa hapa Litein. Martin Kosgey, Citizen Nipashe kutoka Litein, kaunti ya Kericho.